Ametuamsha tena, ametuongeza tena, ametupa siku ingine ili tuje tumwabudu, ili tuzidi kumwabudu na kumtukuza. Mungu wetu hataki mambo makubwa sana kwetu. Yaani yeye anahitaji tu tutambue kwamba yeye ni kila kitu. Ukishatambua yeye ni kila kitu, yeye ni kila kitu, yeye ambaye amekuwezesha kuamka asubuhi ya leo. Yeye Mungu hahitaji vitu vikubwa sana, anahitaji tu kujua kwamba yeye ni Mungu, kumheshimu, kumtukuza, kwa sababu yeye aishamaliza kazi yake. Aliumba kila kitu mpaka alitupa. Yaani kila kitu ameshaumba, hakuna jipya. Ni sisi tu kusimama kwenye nafasi zetu na kutambua kwamba kweli tunaishi kwa ajili yake, kweli tunaishi kwa ajili ya kusudi lake. Tumekuja kwa duniani, ameruhusu sisi tuje duniani kwa kusudi maalum. Asubuhi ya leo tunataka ni kipindi Command Your Morning. Ni kipindi kuamrisha asubuhi yako. Ni kipindi kuweka siku kwenye mikono yako. Asubuhi ya leo tunataka tuende mbele za Mungu kabla tujaanza jambo lolote, kabla hatujaanza kuamrisha asubuhi yetu na kuweka mapambazuko mahali pake na kukung'uta uovu. Kwanza kabisa tuanze kwa kumshukuru. Tuanze na kumshukuru kwa sababu hatujaamka kwa sababu ya nguvu zetu. Hatuko hapa kwenye Jehova Jireh TV au Jehovah YouTube kwa sababu ya nguvu zetu. Ni jambo la kumshukuru Bwana kwamba ameruhusu tuwepo na siku ya leo. Kuna wengine hawapo siku ya leo, mili imelala mochari, wengine wanasubiria tu kuwe kupelekwa kwenye makaburi, wengine tayari wameshatoweka, kumbukumbu lao limefutika kwenye hii dunia, kwenye vitabu vya watu, kwenye memory za watu, kwenye kumbukumbu za watu, hawakumbuki tena. Yaani walikuwepo lakini saizi hawapo. Walikuwepo, walifanya mambo lakini saizi hawapo. Mwambie Bwana Yesu asubuhi ya leo, Yesu nakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Nakushukuru Bwana kwa sababu umeniwezesha. Siwezi kujihesabia haki kwamba ni lazima nilikuwa napaswa kuamka. Ni lazima nilikuwa napaswa kuamka. Kuna nguvu ya ufufuo Bwana Yesu amekutia asubuhi ya leo. Ndio maana umeweza kuamka. Ndio maana umeweza kuamka. Kwana Mwalimu Sir Richard Mwacha most of the time tells us and teaches us that every person ana nguvu ya ufufuo ndani yake. Ana nguvu ya ufufuo ndani yake. Ndio maana hata mtu anaweza kulala fofo, anatolewa kitandani, anaweka chini, ajitambui. Lakini baadaye majira yakifika, mtu anaamka, anatoka kwenye usingizi mzito, anaanza kufanya vitu, anaanza kuendelea na ratiba zake kawaida. Hiyo nguvu gani imekufufua? Hiki kitu gani ambacho kimekuamsha kwa kiasi kwamba usiku wameenda walikutumikisha, lakini ilipofika ule muda, Mungu kwa sababu ana makusudi na wewe anasema hapana. Pamoja na wewe shetani unamtumikisha, pamoja umempeleka milimani, peleka umempeleka misituni usiku, pamoja umempeleka makaburini, pamoja umempeleka different areas where he was not supposed to do, where was step, pamoja ni kwamba umeteka nafsi yako, lakini kuna rejesho, kuna ufufuo, kuna ufufuo. Yesu yeye mwenyewe ni ufufuo na uzima. Ni yeye ambaye ametuwezesha. Alimwambia Martha, mimi ni ufufuo na uzima. Yeye aminie hatakufa bali ataishi milele. Tunamwamini Bwana Yesu asubuhi ya leo. Afya ambayo nayo ni Yesu mwenyewe. Ni uzima ambao nao ni Yesu mwenyewe. Ejalisha napitia mangapi? Ejalisha vita ambavyo viko mbele yako, hata hujui kwa kuanzia vingi kiasi gani. Ukiangalia kushoto vita, ukiangalia kulia vita, ukiangalia kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, ukiangalia juu, ukiangalia kila eneo, yani wale ambao walikuwa wanategemea vita tu wamekugeuka, vita kila eneo, lakini Mungu amekuacha uende kuishi ili utengeneze ushuhuda, ili wajue kwamba Mungu ambao unamtumikia, hata kama amekupiga, hata kama amekutesa kiasi gani, hata kama amekupa magonjwa kiasi gani, hata kama wamekustopisha kazi, lakini usilalamike. Hata kama una kazi, umetafuta kazi kwa muda mrefu, upate kazi, mpaka mwenyewe umejichokea, mpaka wakati mwingine unasema kweli kama Mungu angekuwepo mbona tuko hivyo? Nakwambia ukweli, Mungu atabaki kuwa Mungu. Ijalishi unapitia nini, Mungu atabaki kuwa Mungu. Yesu atabaki kuwa Mungu. Huo ni ukweli, huwezi kuupinga, kwa sababu pumzi ambayo unapumua unatumia si ya kwako. Kumbuka kuna mmoja analipa pumzi huko ICU, wamemwekea mipira, is on oxygen. He's paying for that oxygen. By the mere fact he's in the hospital, he's paying for that oxygen. You have not paid anything. You've not paid God anything to give you the breath you have. Hujampa Mungu chochote, kwamba hujampa hata rushwa. Mungu apewe rushwa kwamba ngoja nimpe, yani nipate kupumua, nipate pumzi. Hapana, you've not done that. God has not made you pay for the breath you have. Whatever God wants from you, He wants you to worship Him. He wants you to thank Him. He wants you to glorify Him. He wants you to realize it is everything, it is Him. Zaburi 24 mstari wa kwanza, vyovyote yeye, vyote aliumba yeye na vyote viko chini yake. Whether it is bad, the Bible says in the book of anasema kwenye kitabu cha Tesalonika wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 anasema hivi, mshukuruni Mungu kwa kila jambo, kwa sababu hayo ni mapenzi yake. By the mere fact you've woken up, just thank God, because that is His will. In every situation you're passing through, whether you're sick, whether you ran short yesterday, whether you didn't sleep last night, whether you've woken up, you don't know the next step, just thank Him for the breath. Mshukuru, mshukuru kwa ajili ya ulinzi, mshukuru kwa ajili ya nafasi ambayo unayo leo, kwamba unasimama tena na kumshukuru tena. Just thank God. You cannot say that because you have woken up today, it was your right to wake up today. No. Thank God. Everything happens for a reason. No matter what you're passing through. You may be crying right now, but the cry you're crying today, it's just for a short time. God is going to wipe out your tears. Just thank Him. The tears you go passing through, the pain you're passing through, maumivu ambayo unapitia, Mungu anajenga ushuhuda juu yako. Mwambie Mungu, siku ya leo imeongezeka. Tumeingia kwenye siku ingine. Ya jana yamepita. Najua Bwana anaenda kutengeneza jambo jipya kwenye maisha yangu. Na kushukuru Bwana. Kuna mtumishi mmoja, kuna mfalme mmoja, ukisoma Second Chronicles chapter 20, ukisoma Mambo ya Nyakati sura ya wa pili, Mambo ya Nyakati sura ya barua ya pili sura 20 na mstari wa 20 kuanzia 19, I think kuanzia 19 naona unaendelea. Yosafat anaamka asubuhi. I mean, Yosafat walikuwa kwenye vita vikali sana wana wa Israeli, lakini maadui wamemzingira kila eneo. Wakiangalia kumbele, maadui wamejaa. Akaangalia kushoto, maadui wamejaa. Akaangalia kulia, maadui wamejaa. Akaangalia nyuma, maadui, yani anaona kabisa there is no breakthrough, there is no penetration, hakuna, there is no way they are going to overcome these people. Alisema hapana, mimi siwezi. Mungu wetu ni Mungu wa vita, ni Bwana wa vita. Kitu cha kwanza asubuhi na mapema, kwa sababu akili zake zilikuwa zimefikia mwisho, anasema hivi vita si vya kwangu. Mwambie Bwana asubuhi ya leo, kama Yosafat aliposema, hii haya mapito ambayo napitia, hii vita ambayo napigana si vya kwangu, ni vita vyako Bwana. Nakuja kwako na kushukuru kwa sababu anaenda kunipa nguvu ya kushinda, kwa sababu vita ni vya kwako. Sijui anapitia vita gani. Yosafat anasema hapana. Watoto wa Israeli anawaambia kwamba nyi watoto wa mwamke asubuhi na mapema, tuanze na kumshukuru Mungu. Tuanze kwa Biblia inasema as early in the morning he started by thanking God. Alianza kwa kumshukuru Mungu kwa sababu aliona mbele yake hawezi chochote. Aliona mbele yake hawezi he cannot have a breakthrough, he cannot penetrate. The army was well armed. Majeshi walikuwa wamejipanga vizuri. Kuna mtu amejipanga vizuri siku ya leo ili akumalize. Kuna ndoto zako zenyewe zimekuonyesha usiku kwamba kwa kweli leo siku yangu itakuwa mbaya. Umeamka wenyewe unajisikia kisirani kisirani, mpaka mtu mwingine anasema Bwana msinisumbue, mimi nasikia mimi na kisirani changu, msiniguse. Tayari ameshakiri udhaifu. Yosafat aliona kwamba ili jeshi hata kama limetanda kila eneo, Lakini tutashinda tu kwa sababu Bwana wetu ni Bwana wa vita. Aligundua hilo. Na wewe asubuhi ya leo yale unapitia, mwambie kama ni magonjwa, Bwana, kwa kupiga kwako mimi nimepona. Asante Yesu. Yosefati anasema asante Bwana. Alipaza sauti yake na kusema tunakushukuru Mungu. Tunakushukuru Mungu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu umetupigania. Tunakushukuru Bwana kwa sababu tayari tumeshashinda. Pamoja ni kwamba anaona jeshi kubwa limetanda limewazingira. Na wewe mwambie Mungu asubuhi ya leo, nakushukuru. Nakushukuru kwa yale ambayo kwa ushindi ambao umenipa. Pamoja ni kwamba sione mpenyo, lakini naona nitaona ushindi. Wewe ambaye anatengeneza njia pasipokuwa na njia. You make a way where there is no way, God. I thank you God because you're making a way for me. Nakushukuru Bwana kwa sababu unatengeneza njia pasipokuwa na njia. Nakushukuru Yesu kwa sababu umeniweka sawa, umenitia nguvu ili nipambane na siku ya leo, ili nipambane na mwovu Ibilisi. Nakushukuru kwa nguvu ambayo umenipa. Kwanza nakushukuru kwa pumzi ambayo umenipa. Nakushukuru kwa kuniamsha asubuhi ya leo, kwa sababu kuna wengine hawajaamka, kuna wengine hawajaamka, lakini Bwana mimi umeniamsha, na kunionyesha kwamba kuna nguvu ya ufufuo ndani yangu, kuna nguvu ya ufufuo ndani yangu, kuna kipaji cha ufufuo ndani yangu, kuna karama ya ufufuo ndani yangu. Asante Yesu. Yote ambayo alikuwa amekufa, najua kwamba yanaenda kupata uzima. Sijui ni kitu gani ambacho kimekufa kwenye maisha yako, lakini mwambie Bwana, kwa sababu ameniamsha, na mimi najua kwamba vitu ambavyo vinaonekana vimekufa kwenye maisha yangu vitaweza kuamka tena, vitaweza kufufuka tena, vitaweza kutoka tena. Yesu nakushukuru sana. Yesu nakushukuru sana kwa sababu wewe umeniamsha asubuhi ya leo kwa kusudi lako maalum. Mwambie Bwana shukurani. Maombi ya shukurani yanaleta ongezeko. Mwambie Bwana nakushukuru kwa sababu umeniongeza. Nakushukuru Bwana kwa sababu umeniongeza. Nakushukuru Yesu kwa sababu umeniongeza. Asubuhi ya leo umeniongeza, umenipa siku ingine, umenipa masaa mengine, siku jinsi imeongezeka. Mwambie Bwana hata kama ulikuwa umepungukiwa, hata kama ulikuwa unaona mambo hayaendi, mwambie Bwana kwa sababu siku imeongezeka na mimi niongeze. Niongeze maarifa Bwana, niongeze ubunifu, nisikae kwenye jana, kwa sababu najua kwamba unatengeneza jambo jipya. Ya kale yamepita, ya jana yamepita. Bwana Yesu, jinsi siku ilipo mpya, nitengeneze Bwana. Na kushukuru Bwana kwa kunipa siku hii Bwana. Na kushukuru Yesu kwa kunipa pumzi hii, kwa sababu fadhili zako za milele, fadhili zako za milele Bwana. Haijalishi mazingira ambayo umepitia. Lazaro alikuwa ananuka, amekufa siku 4 zimepita, lakini Yesu anasema haijalishi kama Lazaro ananuka, mimi ni ufufuo na uzima. Haijalishi mazingira ambayo unapitia wewe ambaye unanifuatia kwenye Jehovah Jireh TV, Yesu ni ufufuo na uzima. By the mere fact you've confessed and declare that Jesus Christ is your Savior, just know that He will do it for you. He will resurrect whatever is dead in your life. It doesn't matter the condition you're passing through. It doesn't matter the environment you are right now. Just realize He's everything to you. Just realize He's everything to you. Just realize He can do all things through. He can do all things. Jesus can do all things when you put all your trust in Him. We thank you, Lord Jesus. We give you all the praise, give you all the praise, give you all the glory. There's no one like you, Bwana. Tunakuabudu Bwana. Tunakupa utukufu Bwana. Tunakushukuru kwa nafsi hai ambazo zinapumua. Tunakushukuru kwa nafsi hai ambazo zinapumua. Tunakushukuru kwa kutupa pumzi. Tunakushukuru kwa kutupa, tunaweza kuongea. Kuna mwingine analia mpira, hawezi hata kujilisha mwenyewe. Wewe unajikula mwenyewe. Hata kama unapitia, mwambie Mungu nakushukuru. Ona, kuna mwingine wewe unaweza kutembea pale kutoka pale ulipo. Kuna mwingine amekata miguu, hawezi kutembea. Ye paka apate msaada wa wheelchair. Mwingine hata wheelchair ana. Wewe mshukuru Mungu. Wewe una wheelchair, unaweza hata kama utembee mwenyewe, lakini you have a wheelchair. Kuna mwingine ana wheelchair, hawezi kutembea. Hawezi kutembea na wheelchair, hawezi kutoka pale alipo. Yaani ana msaada wote. Just thank God. God has everything. Thank God for everything because that is His will. Haijalishi unapitia nini, hali yako inanuka, mazingira yako sio rafiki. Yesu anasema kwamba pamoja na kwamba Lazaro ananuka, lakini ngoja muondoeni jiwe. Muondoeni jiwe. Alipoondoa jiwe, Alipaza sauti yake, aliinua macho yake na kupaza sauti, asema nakushukuru Mungu kwa sababu ya watu ambao wako mahali hapa. Shukrani inaleta ufufuo, shukrani ongezeko. Yesu anashukuru kwa mikate michache ambayo alikuwa amepewa na kijana mmoja kwa ajili ya umati ule, mkate na samaki ambao vilikuwa vichache. Alipopaza sauti yake na kwa kushukuru kwanza, ongezeko likapatikana. Na wewe siku ya leo anza na kwa kumshukuru Mungu. Chochote ambayo ulikuwa short of, which was short of yesterday, chochote ambayo umepungukiwa leo, Mungu atakujaza. Kile ambayo unaona kidogo, kile ambayo unaona kidogo, wakati mwingine inakuwa mbegu. Unaona kidogo hakiwezi kutii, hawezi it cannot meet your needs. It cannot meet your needs. You see it is so small. Make a habit to sow it on the day as a seed. Unaona kitu kidogo sana, hakiwezi kukamilisha mahitaji yako ya siku. Hicho kidogo Mungu amekupa. Mungu anakusudi kwa nini amekupa hicho kidogo. Mungu amekupa hicho kidogo ili ukipande kama mbegu. Ukishapanda hicho kidogo kama mbegu, kitaleta ongezeko. Kidogo ambao unacho ukipanda kiwe, ukisema kwamba hata nikitumia akiwezi kunisaidia, Mungu amekupa hicho kidogo, utambue kwamba kumbe ni yeye ambaye amekupa. Yaani ukipanda kiwe mbegu, mwambie Mungu, napanda hii kitu hiki ambao cha kwenye mfuko wangu, hiki kitu ambao chakula hiki naona hakitanitosheleza, lakini ngoja nipande kwa mtu, ngoja nipande kwa mtu ili niongezeke. Ili hiyo najigeuza kuwa mbegu, kwa sababu mimi mahitaji yangu ni makubwa, lakini hiki kitu haiwezi it cannot meet my needs. It cannot meet my needs. Let me plant it as a seed. Let me sow it as a seed so that it can grow, it can germinate and produce something else. Big things. Nataka nikwambie, wakati mwingine unaona kama vitu vimepungua kwenye maisha yako. Kitu kimepungua, unacho unakiona kabisa, hakiwezi kutimiza mahitaji yako. It cannot meet your basic needs. It cannot meet your needs. Wakati mwingine Mungu anakuwa anasema na wewe kwamba hiyo ni mbegu, ipande, ipande, utapoteza. Ipande, itazaa matunda, utaongezeka. Mwambie Yesu, nakushukuru kwa hiki kidogo ambao umenipa. Najua kwamba kinaenda kuongezeka na kipanda kwenye ufalme wako. Najua hakuna mtu ambaye amewekeza kwenye ufalme wako and goes in vain, na ateseke tena. Yesu, nakushukuru kwa sababu ya ongezeko. Jinsi siku imeongezeka na mimi naenda kuongezeka. Asante Mungu wa majeshi, asante Bwana wa mabwana, kwa sababu umeniongeza, kwa sababu umenifufua, kwa sababu umeniweka hapa kwenye nafasi yangu tena, ili nizidi kukutukuza wewe, ili nizidi kutumikia kusudi lako Bwana. Bwana Yesu, naomba mapenzi yako yatimize siku ya leo. Well, let your will be done today, God Almighty. I give you the glory, I give you the praise. Mapenzi yake yatimize siku ya leo Bwana. Bwana, mapenzi yangu yasiwe kipaumbele, mapenzi yako yawe kipaumbele Bwana. Na kushukuru Bwana kwa kuniamsha, kwa sababu by the mere fact kwamba umeniamsha mimi, which means you want, unahitaji mapenzi yako yatimize. Nisaidie Bwana, nijue kusudi langu. Nisaidie Bwana, nisimame kwenye kusudi lako Bwana Yesu. Nisimame nje Bwana, nisimame nje ya mstari wako. Give me the right direction, God Almighty. Give me the right direction today. May I move in your will, God Almighty. May I move inside your will, God Almighty. May I do according to your willing. Nifanye kulingana na mapenzi yako. Nifanye ndani ya mapenzi yako. Chochote nikitimize ndani ya mapenzi yako Bwana. Nisiende nje ya mstari Bwana. Nisiende nje ya mstari Bwana. Najua kuna kukwaa, safari kuna kujikwaa, safari kuna unakata tamaa. Bwana Yesu, wale ambao wananikatisha tamaa wakae mbali na mimi Bwana. Nipigane nimalize mwendo vizuri siku ya leo. Siku jinsi masaa yazidi kuongezeka na mimi niongezeke Bwana. Nakuhitaji Yesu, usinipungukiwe na chochote. Nakuhitaji Bwana Yesu, usinipungukiwe na chochote. This is the day you have made. We shall rejoice and be glad in it. We dismantle all the power and intoxication capture this day. Where such intoxication separate so that prayer null and void. We set the day from the hands of the enemy. We shall excel this day. Nothing shall defile us. We shall possess the gates of our enemies. We bind all the activities Tunafunga malango yote ya kichawi. Tunafunga chochote shetani ameweka mbele zetu. Tunakuondoa na kufunga hayo malango yake. Hatutaingia kwenye malango ambayo mapenzi ya Mungu hatayawezi kutimiza. Hatutaingia kwenye magari ambayo yatatupeleka sehemu ambayo mapenzi ya Mungu hatawezi kutimiza. Tunakataa kumtii shetani. Tunakataa kutii kila kitu. Jua litawaka kulingana na mapenzi ya Mungu. Mwezi utawaka kulingana na mapenzi. Hatutapigwa na jua, hatutapigwa na mwezi, hatutapigwa na nyota. Uchawi wote ambao umetengenezwa juu ya siku ya leo ili tuzidi kuwa kwenye giza, pamoja na kwamba jua linawaka, lakini tuonekane kama tuko kwenye giza. Bwana Yesu, tunaondoa giza lote ambalo shetani ametengeneza juu yetu usiku kucha. Saa hizi Bwana ni kumepambazuka, tunakuhitaji Bwana. Tutembee na wewe, tutembee na wewe Bwana kama pambazuka, kama nyota ya asubuhi. Bwana Yesu, tunakuhitaji, tunakuhitaji Bwana. Wewe ni Mungu mkuu atendaye maajabu. Tunakushukuru kwa sababu umetuamsha. Tunakushukuru kwa sababu ya ulinzi. Tunakushukuru kwa sababu ya ongezeko. Tunakushukuru kwa sababu ya kibali ambayo umetupa siku ya leo, kwa sababu kulingana na Walawi 22:29, dhabihu za shukrani zinaleta kibali. Yesu wa Nazareth, kwa sababu tumeona siku ya leo ni ishara tosha kwamba tumekubalika kuwa kwenye siku ya leo. Chochote shetani amepanga ili kutufanya tusikubalike, tunakiondoa kwa jina la Yesu. Hatutaingia mlango ambao, hatutaingia sehemu ambao hatutakubalika, hatutakuwa na watu ambao hatukubali. Bwana Yesu, popote ambao kukataliwa kutakuwepo, Yesu, tunatanguliza kibali chako, tunatanguliza kibali chako. Maneno yetu yakubalike, maombi yetu yakubalike, maombi yetu yakubalike, maneno yetu yakubalike, kazi yetu ya mikono zikubalike mbele zako. Asante Bwana, asante Yesu. Chochote ambacho tutafanya Bwana kikubalike before you Lord. We give you the glory, give you the praise. We give you the glory, give you the praise. Tunakushukuru Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu Bwana. Chochote ambacho kimepangwa siku ya leo, mipango yote ya ibilisi tunaifuta kwa damu ya Yesu, na ukamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao. Tunachovya miili yetu, chochote ambacho yote, alama yote ambayo imetumekea kwenye miili yetu ya kushindwa tunaifuta kwa damu ya Yesu. Mihuri yote tumepigwa wakati tumelala tunaifuta kwa damu ya Yesu. Chale zote ambazo tumechanja usiku, ambazo zile zinaonekana na zile ambazo zinaonekana, tunafuta kwa damu ya Yesu. Tunachovya miili yetu ndani ya damu ya Yesu ili tuwe kiumbe kipya kulingana na Wakorintho wa pili sura 5 sura 17 mstari wa 17. Tuwe viumbe vipya, tunachovya miili yetu kwenye damu ya Yesu ili tuwe viumbe vipya. The way siku ilivyo mpya, Bwana Yesu, tufanye kuwa wapya, tufanye vitu vipya, kwa sababu neno lako linasema kwamba sao ya kale yamepita, natengeza jambo jipya na siku iwe mpya. The way the day is new, Lord Jesus, make us to be new and make new things to appear in our life. We thank you Jesus. We give you the glory. We give you the praise. Tunakushukuru Bwana Yesu. Nakushukuru kwa mama huyo, kwa ajili ya mama huyo ambaye ananifuatilia kwenye Jehova Jireh TV. Nakushukuru kwa ajili ya baba huyo ambaye ameamka asubuhi kuna kunifuatilia, anasema kwamba lazima niamke na Mungu, lazima nianze na Mungu kabla sijafanya lolote. Nakushukuru kwa ajili yako huyo baba, nakushukuru kwa ajili ya huyo mtoto, nakushukuru kwa ajili ya huyo mama, nakushukuru kwa huyo dada, nakushukuru kwa ajili ya huyo kaka Bwana. Amekuweka mbele zake Bwana, amekuweka mbele yake, amekuweka mbele zake Bwana. Ametambua kwamba hawezi kufanya kitu bila wewe, na asubuhi ya leo Bwana ametambua hilo. Biblia inasema kwamba je, umewahi kuamrisha asubuhi yako na kuweka mapambazuko mahali pake na kukung'uta kila uovu ambao shetani amefanyia usiku kucha? Hilo ni Ayubu anauliza. Ayubu 38 mstari wa 12 hadi 13 ni mstari wetu wa kila siku. Tuko kwenye kipindi Command Your Morning. Amrisha asubuhi yako na kuuliza wewe unanitazama asubuhi ya leo. Je, hii ni umewahi kuamrisha asubuhi yako? Umewahi kuamrisha asubuhi yako kutoka siku zako zipoanza na kuweka mapambazuko mahali pake? Mapambazuko kumbe yanahitaji kuweka mahali pake. Mapambazuko haya yaweke mahali ambapo unaenda kufanya kazi, unaenda kufanya biashara, unaenda. Mapambazuko ni ile nuru ya kwanza, ule mwanga wa kwanza wakati jua linakaribia kuchomoza. Ayubu anauliza, je, umewahi kuamrisha asubuhi yako Kutoka siku zako za kuzaliwa. Biblia zingine zinasema hivyo. Kwa sababu Ayubu alipitia kwa kiasi kwamba amepitia, he has lost everything apart from his life. He has lost the children. He has lost the wife. The wife rejected him. He has lost all his poultry. He has lost everything. He has lost his cattle. He has lost his camel. He has lost everything. Alipoteza mifugo yake. Alipoteza wafanyakazi wake. Alipoteza watoto wake. Mwanamke alimkataa. Alimkataa, anasema wewe Mungu afe. Mimi naona huna faida yoyote. Unaendelea tu kuishi unaumwa kiasi mpaka Mungu wako yuko wapi? Lakini Ayubu anasema hapana. Hayo yote kwa nini yananipata? Mpaka mke anakuja ya kunikataa. Mpaka mke anaona kwamba sifai. Kwa sababu sijaamrisha asubuhi yangu kutoka kuzaliwa kwangu. Yaani Mungu, unajua kwamba nikwambie, leo unaweza kuonekana you have everything. Unaweza kuonekana una kila kitu kama Ayubu. Yani umeflourish, umestawi kama Ayubu. Yaani alikuwa na kila kitu. Na mbele za Mungu alionekana mtu mwenye haki. Na kweli Biblia inasema hivyo. Lakini siku moja tu, siku moja tu, shetani amekuja kwake, amechukua kila kitu, kasoro tu afya yake, kasoro tu pumzi yake. Ayubu anasema kwamba pamoja amekuwa anatoa sadaka zote, pamoja na kufanya ibada mara kwa mara, lakini kumbe na asubuhi nahitaji kuamrisha ili mwovu shetani asiniingilie, asiguse mali zangu, ili mwovu shetani asiguse watoto wangu, ili mwovu shetani asiguse mifugo yangu, ili mwovu shetani asiguse ndoa yangu. Unahitaji kuamrisha asubuhi yako na kuweka mahali sahihi na kuweka pambazuka mahali pake. Ayubu anagundua yoyote, alikuwa na kila kitu. He was a rich man. He was a wealthy man. He was a rich person. The Bible says he was full of everything. And he was full of prayers all the time. Alikuwa anafanya ibada. Alikuwa anafanya ibada ya matoleo. Anatolea sadaka kwa ajili ya watoto wake. Anamtolea Mungu kila wakati. Ana ndoa nzuri, ana mke wake na watoto nzuri. Lakini nataka nikwambie wewe ambaye unasikia asubuhi ya leo, Ayubu anagundua kwamba hayo yote amenipata kwa sababu nilikuwa sina tabia ya kuamurisha asubuhi yangu. Haijalishi kwamba una vitu kiasi gani, hivyo vitu ambavyo unavyo ni mali ya Mungu. Shetani muda wote anaweza kukupokonya. Ayubu alikuwa mtoaji mzuri, lakini shetani anampokonya. Ayubu alikuwa anamwabudu Mungu wa kweli. Alikuwa anafanya ibada za matoleo. Alikuwa mtoaji mzuri. Alikuwa anamcha Mungu. The Bible says he was the perfect man. He was a righteous man. Lakini vitu vyake vilichukuliwa ndani ya siku moja. Alikuwa amebakisha watu ambao walikuwa wamebaki ni wale watu wabaya, kumletea taarifa mbaya tu. Taarifa mbaya tu. Mpaka mifugo imekufa, kwa taarifa mbaya amemletea. Watoto wamekufa, taarifa mbaya amemletea. Wafanyakazi wamekufa, taarifa mbaya amemletea. Yaani wamebaki wale wa taarifa mbaya tu. Mwambie Bwana, nakuja mbele zako kuamrisha asubuhi yangu. Nijengee tabia ya kuamrisha asubuhi yangu kila asubuhi. Niweke pambazuko mahali pake. Niweke pambazuko kwenye ndoa yangu. Niweke pambazuko kwenye watoto wangu. Niweke pambazuko kwenye mifugo ambayo umenipa wewe. Niweke pambazuko kwenye eneo langu la biashara, kwenye kazi yangu, kwenye elimu ya watoto wangu. Wakifika shule wasione maluelue. Naweka hii pambazuka mahali pake. Bwana Yesu, na kuhitaji asubuhi ya leo. Niweke pambazuka mahali pake. Nikung'ute kila uovu ambao unitengeneza ni ibilisi. Najua napata ndoto niko makaburini. Na kung'uta uovu wote ambao umefanyika wa kifo. Makaburi ni eneo ya wafu. Bwana Yesu, roho zote za wafu ambao shetani ametengeneza juu ya maisha yangu, anataka biashara yangu efe, anataka nifukuze ni kazi yangu efe. Bwana Yesu, nakunguta kila kifo, kila aina ya kifo, kila roho ya kifo kwenye kazi yangu, na ikunguta kwa jina la Yesu.
Kila roho ya kifo kwenye watoto wangu na ikunguta kwa jina la Yesu. Kila roho ya kifo kwenye biashara yangu na kunguta kwa jina la Yesu. Biashara yangu itakufa kwa jina la Yesu, kwa sababu umemtanguliza Bwana. Kazi yangu sitafukuza, itakufa kwa jina la Yesu, kwa sababu mmemtanguliza Yesu asubuhi ya leo. Nitapata faida siku ya leo. Sitapata hasara. Sitakuwa mtu wa hasara kwa jina la Yesu. Nakataa hizo hasara. Umeota kwamba kikapu chako kiko empty, kumbe ni hasara wamekutengenezea. Unaota kwamba unamwaga vitu, kumbe anakutengenezea hasara. Mwambie Bwana, nakung'uta uovu wote wa hasara kwenye maisha yangu, hasara kwenye kazi yangu, hasara kwenye biashara yangu, hasara kwa watoto wangu, wasiwe hasara, hasara kwenye ndoa yangu, mke wangu asiwe hasara, mume wangu asiwe hasara. Bwana Yesu, uovu wote ametengeneza kwenye maisha yangu usiku kucha, na ukung'uta kwa jina la Yesu, na kung'uta mbali na mimi. Unagisi wote wamenitia. Meota naaga maiti, meota naosha maiti, kumbe wanametia unagisi. Unagisi kifo tu, kila kitu wanataka kife. Nitembee kama mufu, nitembee kama mtu ambaye amekufa tayari, nitembee kama msukule, chochote nikiguse kife tu, chochote mnagusa kinakufa tu. Bwana Yesu, nakuhitaji asubuhi ya leo. Kila unagisi wa benitia, naita damu yako na kuosha na kuondoa mbali na mimi, na utoa kwenye mwili wangu. Nimeota naota nafanya mapenzi, kumbe wananitia unagisi kwenye ndoa yangu, wanatengeneza ndoa ya bandia, ndoa feke, ndoa kwenye mlango wa roho, ili mke wangu anikatae, ili mume wangu anikatae. Kwa jina la Yesu, unagisi wote wametia kwenye ndoa yangu kupitia majini mahaba, kwa jina la Yesu na uondoa hiyo ndoa ambayo amenifungisha, hiyo ndoa ambayo ameniunganisha nayo, ambayo sijui, lakini nina mke wangu, lakini kila usiku naota niko na watu wengine. Nina mume wangu, lakini kila usiku naota niko na watu wengine. Bwana Yesu, hizo ndoa nazifunga, nazikunguta mbali nami, kwa mlango wa roho nazifuta, navunja mikataba yote ambayo wametengeneza feke, navunja mikataba ya kimijini, nafunga mikataba ya mijini, navunja mikataba ya kimijini ya majini, na kufuta uovu wote ambao umetendeka kwenye ndoa yangu. Kila wakati nagombana na mke wangu, kila wakati unagombana na mke wako, kila wakati unagombana na mume wako, kumbe ametia unagisi. Kumbe zile ndoa bandia wamekuletea kwenye ndoa za mlengo wa roho zimekutia unagisi kwenye ndoa yako. Yaani mke wako anaonekana fai, mume wako anaonekana fai. Ukishaona hivyo, jua kwamba wanataka kutenganisha. Kila roho ya kutenganisha na mke wako tunaifuta kwa damu ya Yesu. Kila ndoa, kila mipango ya kutenganisha na mume wako tunaifuta kwa damu ya Yesu. Huo unagisi, separation they need to put in your marriage, tunaikunguta kwa jina la Yesu. Kila siku kuwa na majini, mikose na kuja, balaa inaibuka. Amwelewane na mke wako, amwelewane na mke, nuksi, sikia amani kwenye ndoa, hamna amani kwenye ndoa, kila wakati ugomvi. Kwa jina la Yesu nafuta kule ugomvi ambao unatengeneza na mrengo wa roho. Yesu, tunakuhitaji asubuhi ya leo. Tembea nasi Bwana. Unagisi wowote, hiyo ndoa itasimama imara. Watelewana na mke wake, watelewana na mume wake. Majini hamna nafasi kwenye hiyo ndoa. Wachawi hamna nafasi kwenye hiyo ndoa. Mizimu hamna nafasi kwenye hiyo ndoa. Watasimama. Ugomvi wote tunaustopisha asubuhi ya leo. Hata usiku hawajalala pamoja, kwa sababu mmetengeneza majini ya kuja kuwatembelea, kila mmoja na jini lake linamtembelea. Kumbe mnataka kuwa separate, kumbe mnataka kuwatenganisha. Hiyo ndoa itasimama kwa jina la Yesu. Natuma moto uchome kila watoto ambaye anatengeneza ya kijini. Anaota ananyonyesha watoto, kumbe anamtenganisha na mume wake, kumbe anataka azae. Wanataka wamemfanya kitasa kwenye mlango wa kimwili, kwenye mlango wa roho na watoto, au watoto bana anaota ananyonyesha, kumbe ni majini. Wanamnyonya na wananyonya kazi yake, wanamnyonya, wananyonya na ndoa yake. Kwa jina la Yesu tunawanyonga watoto wa kimajini, watoto bandia. Wamefanya asifurahie ndoa yake, wamefanya asifurahie ndoa yake, asiwe na furaha na mume wake. Bwana Yesu, ingilia kati. Kila mtoto bandia ambaye ameingia kwenye watoto wa kijini, tunawanyonga kwa jina la Yesu. Hawatasema watoto wa nyoka, ibilisi nyoka, joka la zamani. Achia huyo mama, achia mama. Wanamnyonyesha kila wakati, amempa watoto wa kunyonyesha, anafikiri kwamba ni Mungu amempa watoto, kumbe wa majini.
Anazidi kuwa tasa kwenye maisha yake. Ametafuta mtoto, watoto wake wenyewe wanamkataa, watoto wenyewe. Oh Lord Jesus, intervene in that marriage. Ingilia kati Bwana, uondoe kila viumbe fake kwenye maisha yao, ondoe viumbe fake kwenye ndoa. Wanaume wanamkataa, kumbe tayari ameshaolewa kwenye mlango wa roho. Amezunguka, kila mwanamume anakuja kwake anamkataa, kumbe kwenye mlango wa roho ameolewa. Huyo mwanamume fake kwenye mlango wa roho, majini mahaba, ondoka kwa huyo mtoto, kuondoka kwa huyo dada, apate ndoa yake. Anaota ananyonyesha, kumbe ana ndoa kwenye mlango, kumbe wanamemtia. Bwana Yesu, tunafunga milango bora majini yanapitia, au wachawi wanapitia, hiyo mizimu inapitia, hiyo milango tunaifunga asubuhi ya leo. Tunakunguta uovu. Bwana Yesu, tujengee mama huyo, mjengee tabia kila asubuhi kuamka, asipuzie ndoto hizo. Huyu mama mtegee huyo baba ambaye anafuatia, asipuzie hizo ndoto. Amrisha asubuhi yake na kukunguta uovu kwenye maisha yake. Unaota hizo, unafanya mapenzi, kumbe wamekutia unagisi kwenye kazi yako. Hakuna cha maana ambayo wanaweza kufanya, kwa sababu Charlotte wamekufungia milango yako ya kupata. Wana control wao. Yaani hakuna kitu ambacho unaweza kupata. Tell God, give me a second chance. Mwambie Bwana Yesu, nahitaji chance, nahitaji nafasi ya pili. Nahitaji nafasi ya pili. Asubuhi ya leo mwambie Bwana, nahitaji nafasi ya pili. Ndoa yangu ilikuwa inaenda chini, kazi yangu imeenda chini, kila kitu changu kimeenda chini. Nahitaji nafasi ya pili. Nimekuwa napuzia. Kila ukinitembea kwenye ndoto napuzia. Kumbe unajaribu kuongea na mimi kwamba hao ni maadui. Leo Bwana Yesu, nakuhitaji asubuhi ya leo. Nisipuzie tena. Nisipuzie tena neno lako. Nisipuzie tena neno lako Bwana. Nijaze maarifa Bwana. Nijaze maarifa Bwana. Nifunulie vitu ambavyo viko sirini Bwana. Nipate kuvijua vizuri. Nipe ufunuo wako. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Asubuhi ya leo tunataka tuingie kwenye kipengele cha pili cha kuamrisha asubuhi yetu. Tunataka tuone kuna kitu ambacho tunataka tuangalie kidogo tu cha the God of the second chance. Mungu mwenye nafasi ya pili. Mungu mwenye nafasi ya pili. The God of the second chance. The God of the second chance. Ukisoma Biblia yako utasoma mwenyewe uko ulipo, lakini utakuwa unanifuatilia, utasoma mwenyewe. Kitabu cha Yeremia, sura ya 36. Sura ya 36 unaweza kusoma yote. Pale wana wa Israeli walikuwa matumaini yote yametoweka. Walikuwa wametekwa. Kwanza walitekwa mara ya pili. Walikuwa utumwani. Walikuwa utumwani. Lakini kabla hajaenda utumwani mara ya pili, kwa sababu kumbuka walitoka Misri na mtumishi wa Mungu Musa alitumwa kwenda kuwakomboa. Wamerudi Israeli, wamerudi wako Canaan, wako Yerusalem kwenye mji mpya, wako Yerusalem kwenye nchi ya ahadi. Wametenda maovu kwa kiasi kwamba wamejisahau. Biblia inasema Mungu wetu, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye wingi wa rehema, Mungu mwenye fadhila, yani alituma manabii wake. Alituma nabii wake Yeremia. Wana wa Israeli walikuwa wasikie. Now all hope was gone. They went from, walitoka kwenye mji mzuri, wameenda kuwa mateka Babeli. They went to Babylon. Wamekuwa mateka tena. Lakini kabla wajaenda, Israelites who had been delivered from Egypt, they had forgotten. Mungu amewaonya, ametuma manabii wake, amewaonya, maonya mara kwa mara, ametuma nabii wake. Kipindi hicho kumbuke kwamba wakati huo, wakati wajaenda Babeli, Mungu wakati wa Suleiman alikasirika sana na aligawanya Israeli mara mbili. Kuna kabila 11 ilikuwa, zile kabila 11 zilikuwa na mfalme wao, Na ile kabila ya Yuda yeye ilikuwa imesimama, nao pia ilikuwa na mfano wao. Kwa wale walikuwa north, kaskazini, na Yuda alikuwa chini. So Yuda alikuwa kabila teule. Yuda alikuwa na wafalme 20. Kati ya wafalme 20, only 8 walikuwa wa righteous. Wafalme wa mwisho kwenye kabila ya Yuda kabla wajaenda Babeli, ambao wametewa onyo mara zote. Mfalme wa tatu wa mwisho alikuwa Joakim, alikuwa Joachin na Matania. Sasa Joachin, Mungu anamtumia mtumishi wake, nabii wake Yeremia kumuonya kwamba waambie wana wao watoto wa Yuda wabadilishe tabia zao, wamezidi kufanya uovu. Mungu anamwambia Yeremia, andika hivi vyote, andika hivi vitu vya kwenye kitabu, umpelekee huyo mfalme aonye wana wa Israeli wamezidi kufanya uovu. Waonye tu kwamba kama watawacha, Mungu yule mbali aliotoa Misri atatia tena mikono ya maadui zao. Yaani kitu cha ajabu kilipotokea, yule mfalme alipochukua ile na wakala, alichukua ile na wakala, badala ya kujitimiza alipuzia na kuichoma moto. Utasoma vizuri kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 36 na kuendelea. Yaani alipuzia maonyo ya Mungu, alipuzia maneno ya Mungu na kuchoma ile kitabu ambayo alipopelekwa, the scroll, he burnt it. Anasema alipuzia. Mungu ameleta mnabii wake aonye. Kuna mtu mmoja ameonya mara, mara zote, na saizi kuna mambo anapitia yamekukuta, si kwamba hujaonywa, ulionywa, lakini saizi pako na juta. Lakini our God is a God of a second chance. Wana Israeli wonya, but muda mchache sana ulipita, muda mchache sana ulipita, Nebukadnezar alinyanyuka juu yao. Alinyanyuka juu yao, alikuja, aliwachukua na kuwafanya mateka, aliwapeleka Babylon. They went in Babylon. Walienda Babeli. Nebukadnezar ile hekalu, vitu ambavyo vilikuwepo walivichukuliwa, vitu vizuri. Ile hekalu zuri la Suleimani lilivunjwa, vitu vyote viliharibika, wamekuwa mateka pamoja na Daniel, by the way. Na mtumishi wa Mungu Daniel naye alikuwa mateka kule Babylon, kule Babel. Yaani watu wamekuwa mateka. Then wakati wako mateka kule Babylon, Babel, Biblia inasema kwenye Zaburi 137, by the rivers of Babylon they sat down and wept. Kando kando ya mito ya Babeli waliamkia kilio, walianza kulia, wanakumbuka. They sat down and remembered. Walikaa chini na kukumbuka, walikaa chini na kukumbuka, walikumbuka onyo zote, walikumbuka, walikaa chini, hawajafanya chochote, walikaa chini, walikuwa wafanye chochote, walikuwa wafanye mipango yote, walikuwa waabudu Mungu, walikaa tu chini na kukumbuka. Walilia wakati wamekaa chini, vinubi vyao ambao walikuwa waimbaji wazuri vimetundika juu, vimetundika juu, hawezi kufanya lolote, vile vinubi havina maana. Wanakumbuka hekalu lao lizuri limevunjwa, wanakumbuka jinsi walikuwa wazuri, wametekwa, hawezi kufuruka chochote. Mara ya pili wamekuwa mateka, wamekuwa mateka. Nebukadnezar anafanya kitu chochote ambacho anataka juu yao, wamekuwa mateka. Yaani hakuna kitu kingine. The Bible says they sat down and wept when they remembered Zion. Walipokumbuka Zayuni, walikaa chini wakalilia, walikaa chini wakalia. Hawajakaa chini kupiga mahesabu, kuweka mipango, kuweka mikakati. Biblia inasema kwamba walikaa chini na kulia na kukumbuka ya zamani. Walikuwa wameshaonywa. Lakini Biblia inasema kwamba Daniel pamoja kwa nao, yeye Daniel na yeye pia alikuwa pamoja nao. Pamoja Nebukadnezar alikuwa ni mfalme, amewapeleka kule Babeli. Na Daniel, Biblia inasema Daniel alikuwepo. Wanakumbuka hekalu lao zuri, Saizi ni majivu, wakiyaona ni majivu, hakuna matumaini tena. Ile hekalu walikuwa wanajivunia limeshakuwa limevunjika, ni limebaki kuwa majivu, wamechoma kila kitu, watesi wamechoma kila kitu. Kuna vitu maisha yenu ulikuwa umevivunia mpaka watu Mungu amekuonya. Kuna Mungu ametuma ishara kupitia ndoto, kupitia watu wake, kupitia huyo ambaye alikuwa mke wako. Mungu alikuonya. Saa hizo mko peke yako, kupitia yule ambaye ulikuwa mnamuita mume wako. Saa hizo ukikaa peke yako, ona kumbuka, ona lia, ona alisema jamani, bora angesikiza. Ulipoteza kila kitu, lakini Mungu wetu ni Mungu wa mara ya pili, ni mara wa pili. Mrudie Mungu wako, mrudie Mungu wako. Biblia inasema kwamba wana wa Israeli walikaa kwenye kando kando, kwenye mito ya kando kando ya Babeli, walianza kulia. Hiyo ni Zaburi 137. By the rivers of Babylon they sat down and wept when they remembered Zion. Tell God, oh Lord Jesus, today I'm come before you. Give me a second chance. Nahitaji mara ya pili. Bwana Yesu nikumbuke. Najua kwamba nipuzia. Ulinitumia watu wako, umetumisha manabii wako, umetumisha watumishi wako. Nimepuzia kwa sababu nilikuwa najiona kwamba ninazo. Kumbe vitu vya kwa mali ya kwako Bwana. Nimekuja kwako Bwana, nimepoteza kila kitu, nimepoteza kila kitu, matumaini sina tena. Vile vitu ambavyo nilikuwa navilingia, magari ambayo nilikuwa naingia, saizi wako juu ya mawe, hata siwezi kuyasukuma, hata siwezi kuiendesha. Bwana Yesu nikumbuke, nikumbuke tena, nikumbuke tena, nikumbuke Bwana. Siku ya leo naamurisha yoyote ambaye alichangia mimi nipata hasara asubuhi ya leo, Bwana mtembelee Bwana, yule ambaye amechukua vitu vyangu, Bwana Yesu nirejeshe Bwana, nirejeshe Bwana. Wewe ni Mungu wa rejesho. Nakuja kwako asubuhi ya leo, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu. Pamoja kwamba niko kama mateka Bwana, nifanye kama kuwa Daniel. Daniel alikuwa mateka alipoona kwamba hapana, huyo Mungu wetu, huyo Mungu wa, pamoja na kwamba tuko huko utumwani, Daniel alisema hapana, nahitaji kumulilia Mungu. Pamoja na kwamba niko utumwani, nahitaji kumulilia Mungu. Biblia inasema kwamba Daniel alisimama, alibadilisha mfumo wa maombi. Na wewe badilisha mfumo wa maombi. Walikuwa mateka, yani wanalia mara ya pili, mara ya pili. Ukiwa unamlia Mungu mara ya pili, ikibidi ubadilishe mfumo wako wa maombi. Biblia inasema kwamba Daniel alikaa pamoja na yeye wale, alikumbuka ahadi za Mungu, ahadi za Mungu kwamba Mungu ametuahidi kwamba the Messiah is coming. Kweli nani atampokea kama sio sisi? Mungu ametuahidi vitu vizuri sana. Pamoja ni kwamba ametuahidi, pamoja ni kwamba Bwana mwana wetu walikaa na kukumbuka jinsi Mungu alipokomboa mababu zao kutoka Misri. Walikaa wanakumbuka, wanalia, anasema hapana, Mungu tunaomba msamaha, tunajua kwamba we Mungu wa rehema, Mungu wa msamaha, Mungu wa msamaha, tunakuhitaji siku ya leo. Daniel anasema kwamba alianza kuomba siku 21, siku asubuhi anaamka asubuhi, mchana, jioni anafanya maombi, maombi ya rejesho, maombi ya rejesho, anamsihi Mungu ndani. Yani wale madui wametanda kile eneo kwa kiasi kwamba maombi ya Daniel yalikuwa anajibu, lakini Daniel alisema hapana, I'll be persistent. Pamoja kwamba mnazuia tusitoke huko, lakini najua Mungu wetu ni Mungu wa majibu, ni Mungu wetu, Mungu wa majibu. Mungu, angalia machozi ya watoto wako. Daniel analia, Mungu tuma. Mungu amepata, Daniel amepata mfunuo, anakaa kwenye maombi wa asubuhi, alfajiri asubuhi anakaa kwenye maombi, mchana anakaa kwenye maombi. Biblia inasema mara tatu kwa siku, jioni anakaa kwenye maombi, abadilishe mtazamo. Yani the prayers of Daniel crying for the children who are in exile to be returned. The Bible says they said in exile for 70 years. Weka miaka 70, lakini Daniel analia. Daniel anasema hapana. Pamoja ni kwamba huko exile, huko kwenye hii, huko kwenye huko mmepewa na uongozi, lakini nitalia taifa yangu. Mungu alisikia kilio chao watoto wa Biblia inasema kwenye Yeremia 29:10 kwamba walilia tena mara ya pili, walilia Mungu tena mara ya pili, wamulia tena Mungu, the righteous cry, and God hears them and comes down to deliver them, says the Bible in Psalms 34. Kusikia kilio cha mwenye haki na kushuka na kumkomboa. Biblia inasema hivyo. Mlilie Bwana asubuhi ya leo. Umeshakata tamaa, unaona kwamba vitu ulikuwa navyo lakini hamna chochote, matumaini yametoweka kabisa, kila kitu kimekufa, mifugo yake imekufa, biashara zako zimekufa, kazi ona tena, kwa sababu ulipuzia, ulichukulia mzaa, watu wamekuonya, ndoa ona tena, mume alikuonya, mke alikuonya, watu walikuonya, watumishi wa Mungu walikuonya, lakini walikuwa wanaona kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza. Mungu amekupa kila kitu. Watu Bwana kuonya ninyi na kina nani? Ngoja nikwambie, kama umegundua kwamba Mungu ni kila kitu, rejea kwa Mungu. Rejea kwa Mungu. Rejea kwa Mungu asubuhi ya leo. Mwambie Mungu, nipe na mara ya pili. Wewe ni Mungu wa mara wa second chance. You are God of second chance. Give me a second chance, God. The children of Israel cried to you when they are in Egypt. You heard their cry, and you sent Moses to take them from the captives, to send them from captives. Lord Jesus, kipindi kile alikuwa Farao, saizi wako Babeli ni Nebukadneza. Bwana Yesu, tunakuhitaji asubuhi ya leo. Kuna mama moja ananifuatilia mpaka mwenyewe amejuta vya kutosha. She has regretted enough, Lord. Give her a second chance. Kuna baba mmoja Bwana amejuta kwa muda mrefu, amejuta. Mpe nafasi ya pili, mpe uponyaji Bwana. Kuna mama mmoja Bwana amejuta Bwana mpaka yale magonjwa ambayo anapitia, kwa sababu alipuzia, aliona kwamba yeye ni kila kitu, aliona kama yeye ni kila kitu. Bwana Yesu, mpe na second chance ili apate uponyaji, ili uponyaji uingie nyumbani kwake. Bwana Yesu, huyo baba alipuzia ndoa yake, alipuzia mke wake wa ndoa, mke aliondoka. Bwana Yesu, mpe na second chance. Mpe na second chance. Ameona kwamba ule mke ni muhimu sana. Yeye Bwana Yesu, ingilia kati asubuhi ya leo. Mpe na second chance. Kumbuka amekulilia vya kutosha Bwana. Amekulilia vya kutosha Bwana. Siku ya leo tunaamuru yoyote ambaye ameshikia mke wake amwachilie kwa jina la Yesu. Yoyote ambaye ameshikia mume wake amwachie kwa jina la Yesu. Yoyote ambaye ameshikilia watoto wake, watoto hawamtii, walikuwa wanamtii lakini hawamtii tena, amsaidii tena. Bwana Yesu, yoyote ambaye ameshikilia watoto wake awaachilie tena. Achilia watoto wa huyo baba, achilia watoto wa huyo baba. Amekosa matumaini, ana amani Bwana kwa sababu ya watoto. Huyo mama ana amani kwa sababu ya watoto. Bwana Yesu, yoyote ambaye ameshikilia watoto, Bwana Yesu awachie, awachie kwa jina la Yesu, achie kwa jina la Yesu. Yoyote ambaye ameshikilia huyo baba, achie kwa jina la Yesu. Neno lako linasema kwamba whatever shall bind on earth shall be bound in heaven. Whatever shall loose on earth shall be loose in heaven. Mfungue hiyo baba. Mfungue hiyo mama Bwana. Bwana mfungue baba. Mfungue hiyo dada kwa jina la Yesu. Mfungue baba kwa jina la Yesu. Mfungue kaka kwa jina la Yesu. Mfungue Bwana, umrejeshe upya. Umrejeshe upya Bwana. Apate kufurahia siku yake Bwana. Yesu, nakuhitaji. Wewe ni Mungu wa tena na tena Bwana. Wewe ni Mungu wa tena na tena Bwana. Oh Bwana Yesu. Amebaki na makumbukumbu tu. Kama wana wa Israeli walikuwa wamebaki na kumbukumbu tu. Walikaa chini, wanakaa wanakumbuka. Walikaa chini na kukumbuka. Oh God Almighty. Huyo mama amekaa chini na kukumbuka. Mkumbuke na yeye Bwana. Walikaa chini, walikuwa afanye lolote, walikuwa wanakaa na kukumbuka. Wanalilia tu, wanalia tu. Wanakumbuka jinsi walikuwa kuwa. Saizi ni watumwa. Hawezi kufanya kitu chochote. Hawezi kuamrisha kitu chochote kwenye maisha yao. Wanaamrishwa tu. Wamefungwa. Hawezi kupiga hatua. Hawezi kutoka pale alipo. Hawezi kula jinsi wanataka. Hawezi kufanya jambo wanataka. Wanaangalia tu vinumbi vyao. Hawezi kufanya lolote. Kuna mtu mmoja magonjwa yamekufanya kuwa mfungwa. Yaani kutoka kupata hayo magonjwa umekuwa kama mfungwa. Umepoteza hela nyingi sana kwa ajili ya magonjwa. Kumbe magonjwa wengine wametibiwa, wengine wamepona. Mwambie Bwana, nipe na second chance. Give me a second chance, Lord. Second chance comes by tears. Second chance comes by crying to God and meaning it completely. Second chance comes by giving your life to Christ. Mara ya pili inakuja na kwa kumpa Yesu maisha yako. Mkabidhi Yesu maisha yako. Mungu atakupa nafasi ya pili. Mkumbuke Mungu muumbaji wako. Mungu atakupa nafasi ya pili.
Mwambie siku ya leo, yoyote ambaye anampokonya, anamfanya kupoteza matumaini, aachilie nafasi yangu ya pili. Yoyote ambaye amenipokonya matumaini yangu ya leo, achilie nafasi yangu, achilie nafasi yangu ya pili. Nimekuwa mtabishaji, nakula ovyo ovyo, navaa ovyo ovyo, kama mtu ambaye kama nilikuwa na mtu ambaye alikuwa kama mtu hana chochote. Yesu, naomba mara ya pili, na kuomba mara ya pili. Enough is enough, Lord. Imetosha Bwana, na kuhitaji uingilie kati. Wamenicheka vya kutosha, wamenitesa vya kutosha, na kuhitaji uingilie kati siku ya leo Bwana. Siku jinsi ilivyokuwa mpya, tengeneza mambo mapya kwenye maisha yangu Bwana. Mnaamuru kule yote ambaye ameshikilia vitu vyangu, aachilie sasa hivi. Najua Bwana amekuomba mara zote, najua amesikia, kama Daniel alipoomba siku 21, lakini Bwana ulisikia. Hatimaye ulisikia, ulituma malaika. Bwana Yesu, nitumie malaika kule nilipo, nitumie malaika hapa nilipo Bwana, wanikomboe Bwana, wanitoe huko utumwani, wanitoe huko kwenye mateso, wanitoe huko nilipo Bwana. Yesu, nakuhitaji asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu wa tena na tena na tena. Niepushe na kila Bwana, mapenzi yako yatimize Bwana, mapenzi yako yatimize Bwana. Nakuhitaji Bwana Yesu. Mateso yanatosha hayo Bwana, na nimeteseka vya kutosha Yesu. Nakuhitaji mara ya pili. Metembea kwa muda mrefu, nahitaji gari yangu mara ya pili. Mepanga kwa muda mrefu, nahitaji nyumba yangu Bwana Yesu. Nilikuwa na nyumba lakini nyumba iliondoka Bwana Yesu, kwa sababu nipuzia. Nilikuwa nafikiri kwamba inawezekana, kumbe haiwezekani. Kumbe mali ya kwako Bwana. Bwana Yesu nirejeshe. Mekuwa aibu, mekuwa na aibu. Kila ninapita nasikia aibu Bwana. Futa aibu yangu Bwana. Nirejeshe upya Bwana. Maadui zangu ni wa mwisho kucheka Bwana. Wamenicheka kwa muda mrefu Bwana. Ni wa mwisho kucheka. The one who laughs last, laughs the best. Ule ambaye anacheka mwisho anacheka vizuri. Bwana Yesu, nisaidie niwe wa mwisho kucheka. Rejesha mali zangu, rejesha watoto wangu, rejesha kazi yangu, rejesha ndoa yangu. Oh Yesu, nakuhitaji asubuhi ya leo. Mwambie Bwana, wewe ambaye ananifuatilia, ukweli vitu vimevurugika kwa sababu ulipuzia. Ulipuzia mke wako wakati anakuonya, ulipuzia mume wako wakati anakuonya, ulipuzia wazazi wako wakati wanakuonya. Walikuonya juu ya hivyo vitu ambavyo unafanya, waliona ni sawa, waliona ni sawa, walikutumia hata watumishi wa Mungu, wamekuonya, walipuzia. Ona wanasema nini? Mwenyewe mtumishi mwenyewe ana lolote ananiambia mimi nina kila kitu. Walipuzia, lakini Mungu ni Mungu wa rejesho, ni Mungu wa mara ya pili. Mwambie Bwana, nakuhitaji asubuhi ya leo, nakuhitaji asubuhi ya leo. Ingilia kati. Vile alipoingia kati wana wa Israeli, they wamekaa kwenye vijito vya Babeli, wanalia, wanakumbuka Sayuni. Na mimi Bwana Yesu leo nimekaa mbele zako kwenye Jehova Jireh TV, nimekumbuka Bwana, nikumbuke Bwana, futa machozi yangu. Biblia inasema kwenye Zaburi 30, cry endures at night, but joy comes in the morning. Cry endures the whole night, but joy comes in the morning. Bwana, kilio kinaweza kuwa usiku kucha, lakini furaha inakuja asubuhi. Bwana Yesu, asubuhi kumekucha Bwana, nahitaji furaha Bwana. Yoyote ambaye ameshikilia furaha yangu Bwana, nirejeshe, nipe furaha asubuhi ya leo, nipe furaha siku ya leo Bwana. Huzuni umepitiliza Bwana, nipe furaha Bwana kwa kunirejesha na kwenye nafasi yangu Bwana. Wewe Bwana ambaye anasema kwamba utarejesha miaka ambayo imeliwa na nzige, Yesu nakuhitaji. Miaka yangu yote imeliwa na nzige, irejeshwe Bwana. Rejesha mali zangu Bwana, rejesha mali zangu Yesu, rejesha matumaini yangu Yesu, rejesha kicheko changu Yesu. Nimekuwa mtu wa huzuni kwa muda mrefu, na kuhitaji asubuhi ya leo Bwana. Imetosha Bwana, aibu amenikumba Bwana. Kila nikipita wananisema, kila nikipita nasikia sauti za watu nyuma yangu. Yesu ametosha Bwana, badilisha historia yangu, badilisha maisha yangu. Mekuja kwako tena Yesu, naomba msamaha Bwana, naomba msamaha Bwana Yesu. Mekuja kwako mara ya pili Bwana, naomba msamaha Bwana. Najua nipuzie Bwana, ulinionya Yesu, ulinionya Yesu, lakini sijasikia. Mpaka umetuma watumishi wako Bwana. Naomba Bwana Yesu, siku ya leo iwe siku ya mara ya pili Bwana.
Nakuhitaji Bwana. Watoto wangu wamekuwa mateka, yani hawaeleweki, wameshatekwa na wachawi, wameshatekwa na mizimu. Yesu, hata sipate faida kwao, hawanitambui kama mama yao, hawanitambui kama baba yao. Yesu nakuhitaji, mwambie Bwana nakuhitaji Yesu, uingilie kati. Hii inatosha Bwana, hii inatosha Yesu, inatosha Bwana, inatosha Bwana. Nimekuja kwako ili unirejeshe tena kwenye nafasi yangu. Tumelia, wana wa Israeli walilia, walikana kukumbuka. Sijui wamekumbuka nini? Wamekumbuka majumba, wamekumbuka viwanja, wamekumbuka watoto, wamekumbuka na kazi nzuri, walikuwa na hela ambayo walikuwa nazo, wamekumbuka nini? Mwambie Yesu, narudi tena kwako Bwana. Mmenyenyekea, narudi kwenye miguu yako Bwana. Nimpe nafasi yangu. Kipaji ambayo nilikuwa nalinga nacho, kipaji kimechukuliwa. Kipaji kimechukuliwa. Nilikuwa na sijakutii. Yesu, narudi kwako. Kipaji changu macho kimepokonywa. Yaani nilikuwa mwimbaji mzuri, lakini saizi hata sisikiki tena. Nilikuwa mwigizaji mzuri sana, saizi hata sisikiki tena. Nimefutika kwenye alamani za dunia. Yesu, nirejeshe upya. Nilinga na kutumia mali vibaya. Nilinga na kutumia hela vibaya. Yesu, naomba nirejeshe tena. Wewe ulionyesha kwamba ni wewe ni kila kitu. Nataka nirudi kwako asubuhi ya leo. Wewe Mungu, maana sikia Bwana. Oh Lord Jesus, hear my cry this morning. Hear my cry this morning, Lord. Nimekuja kwako Bwana. Nimekukimbilia wewe. Msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu unatoka kwako Bwana. Nainua macho yangu Bwana. Msaada wangu unatoka kwako Bwana. Tunakuhitaji Yesu. Mwambie Yesu, nakuhitaji asubuhi ya leo. Nakuhitaji asubuhi ya leo. Oh God Almighty, our God is a God of second chance. The Bible says Daniel had got a vision. He prayed and he remembered God's promises. Alikumbuka ahadi za Mungu na kusema Bwana, alimwita Mungu. Aje, alimwita Bwana. Asema hapana Bwana, huwezi kuacha wana wa Israeli, ni watoto wako Bwana. Ingilia kati, wanateseka kwa muda mrefu. Wameteseka kwa muda mrefu. Wameshikilia vinubi lakini hawezi kuvipiga tena. Wamekumbuka hekalu zuri Bwana. Wewe hamna kitu chochote. Kila kitu kimekuchukua kwenye hekalu. Hekalu sasa hizi imekuwa majivu. Hamna kitu chochote. Yesu, ingilia kati. Wamekuwa watumwa. Hawawezi kufanya chochote. Wamefungwa. Walikuwa na kila kitu lakini sasa hizi wamebaki kuwa mtumwa. Wamekufungia kwenye gereza la magonjwa. Huwezi kufunga chochote. Wamekufungia kwenye gereza la kazi. Yaani una kazi. Kila ukijaribu kutoka na kule na kule, huoni kazi yoyote. Yaani wamekufunga kwa kiasi kwamba hamna kazi. Kama ni kazi wamekupa, wamefanya saizi wameamua kufanya kazi, vikazi chochote, mradi upate chakula. Lakini sio na kazi yako. Mpaka wamekudharau. Wamesoma kweli kwa kiasi kwamba yani pale unafanya kazi, kazi unafanya ya chini ya kiwango, kwa sababu wamekuwa kwenye gereza, wamekufungia ndani. Ulikuwa na kazi nzuri lakini ulipuzia. Sasa hizo unafanya kazi unafanya kwa sababu mradi tu upate chakula. Mwambie Bwana, this is not my life. Lord Jesus, I know hii si maisha yangu Bwana. Bwana, nirejeshe kwenye maisha yangu halali. Kama kuna mtu yeyote amempokonya maisha yangu kwa kupuzia, Bwana Yesu nakuomba unirejeshe kwenye maisha yangu. Kama kuna mtu anaishi maisha yangu, mimi niishi maisha mengine ya utumwa, Yesu nakuomba asubuhi ya leo nirejeshe kwenye maisha yangu. Na wote niko kwenye nafasi nzuri, na wote niko na viongozi, ni waongozi wakuu, wakuu wa nchi mbalimbali, lakini mimi nikiamka asubuhi hata sina hela ya kula. Yesu nirejeshe kwenye nafasi yangu, maana nionyesha kwenye ndoto, amenionyesha kwenye maono. Naona ndoto nzuri lakini hazitimizwi. Kumbe kuna mtu anaishi maisha yangu badala ya mimi. Yesu, yoyote ambaye anaishi maisha yangu asubuhi ya leo, naamurisha kokote alipo apigwe na kuachilia mali zangu, apigwe na kuachia nafasi yangu, apigwe na kuachia hela zangu. Niishi maisha ya furaha. Nakataa maisha ya huzuni, nakataa maisha ya kutabika, nakataa maisha ya kuteseka. Yesu nikumbuke. Yoyote ambaye ameshikilia maisha yangu, yoyote ambaye ameshikilia maisha yangu aachie. Yoyote ambaye amenidhulumu mali zangu aachie. Yoyote ambaye amenidhulumu aachie. Yoyote ambaye amenidhulumu Kuachie Bwana Yesu, enough is enough. Enough is enough. Imetosha Bwana. We Mungu wa mara ya pili, ulimkumbuka Ayubu na kumrejesha kila kitu. Ulimkumbuka Ayubu na kumpa maradufu kwa sababu haja kuacha wewe Bwana. Na mimi asubuhi ya leo nimekukimbilia wewe. Asubuhi ya leo nimekukimbilia wewe. Ayubu alikaa kwenye maombi pamoja na maumivu Bwana alikuwa anapita. Bwana Yesu, na mimi nipe moyo wa Ayubu ili nisitoke kwenye mstari. Ili nisitoke kwenye mstari Bwana. Nipe moyo wa Ayubu Bwana. Ulimrejesha kila kitu. Ulimrejesha mifugo yake. Ulimpa watoto wazuri. Ulimpa na mke mzuri tena. Na mifugo yake na marafiki zake. Yesu, wewe mara ya pili. Wewe ni Mungu wa mara ya pili. Wewe ni Mungu wa mara ya pili. Tunakuhitaji asubuhi ya leo. Tunakuhitaji asubuhi ya leo Bwana. Tunakuhitaji asubuhi ya leo. Wewe Mungu wa mara wa pili. Kuna mkaka mmoja amepoteza mali zake. Paka anajuta. Paka anajuta Bwana. Mrejeshe mali zake Bwana. Kuna baba mmoja amepoteza mali zake. Paka anajuta. Mrejeshe kwenye nafasi yake Bwana. Kuna mama mmoja amepoteza ndoa yake. Paka anajuta. Yesu, mrejeshe kwenye nafasi yake. Amekukimbilia wewe ili asipate aibu. Amekukimbilia wewe ili asipate aibu. Vile Samson alipo na mara ya kwanza, ulimtia nguvu tena. Alikuomba Bwana, pamoja kwamba alikuwa kipofu, alikuwa hasikii chochote, lakini Bwana mpe mara ya pili Bwana, mpe mara ya pili Bwana. Samson alilia, ulimtia nguvu mara ya pili, pamoja kwamba alikuwa kipofu haoni, lakini alisema kwamba nitie nguvu Bwana, nife na watu hao Bwana. Biblia inasema kwamba aliua watu wengi kuliko hata wakati wa uhai wake. Wakati anaona, Mungu alisikia kilio chake, alishuka na kumtia nguvu. Mungu alisikia kilio chake, alishuka na kumtia nguvu tena, alimpa na nguvu tena. Mungu wa tena na tena, Mungu wetu ni wa tena na tena. When you realize your mistakes, go before him, repent, repent, tubu dhambi zako, tubu dhambi zako, kiri kwamba ni yeye mwokozi wa maisha yako. Atakurejesha kwenye nafasi yako, atakupa na nguvu tena, atakutia nguvu tena Bwana, atakupa na tena, atakurejesha nafasi yako na utatengeneza vitu vingine tena. Mwambie Bwana, we Mungu wa mara ya kwanza, wa mara ya pili, leo nakuhitaji kwenye maisha yangu. Naamuru Bwana, yeyote ambaye amesikia mara yangu ya pili, achie kwa jina la Yesu, ili mapenzi yako yatimize Bwana. Nimelia vya kutosha, nimelia vya kutosha. Samson vile alipoomba, na mimi naomba siku ya leo nitie nguvu Bwana, ili niendelee na safari ya kupambana nifike hatima yangu. Yoyote ambaye ameshikilia hatima yangu, achie kwa jina la Yesu. Muovu amenipeka kwenye gari ya kunikwamisha. Bwana Yesu, give me the right direction. Nimekuja kwako Bwana. Rudi kwa Mungu, tubu dhambi zako, muombe msamaha Bwana. Bwana Yesu atasikia, atakuondolea dhambi zako. Rudi kwa Mungu wa Yesu na moyo wa mnyenyekevu, mwambie Bwana Yesu, leo nimegundua makosa yangu, yale nimefanya kwa kusudia na ambayo sijakusudia. Yesu, naomba msamaha, naomba msamaha Bwana, naomba nirehemu Bwana, naomba nirehemu Yesu asubuhi ya leo. Naomba msamaha. Nimezungumza maneno ambayo nimeongea maneno ambayo hayastahili, nimeongea vitu ambavyo havistahili. Yesu anaze, kumbe natenda maovu bila kujua. Naongea kumbe vitu vinatendeka kwa ulimwengu wa giza. Yesu, nakuhitaji asubuhi ya leo. Nahitaji unisamee makosa yangu, yale ambayo nimefanya na yale ambayo nakumbuka na yale ambayo siyakumbuke Bwana. Nahitaji msamaha wako Bwana. Nimeteseka vya kutosha Bwana. Haya magonjwa kwa sababu ya dhambi. Hii mali imezulumia kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu ulinionya mimi sijasikia. Yesu, nakuhitaji. Usinipunguke siku ya leo Bwana. Naomba kibali chako tena, niwe mbele, niwe machoni mwako Bwana.
Kibali kimetoweka Bwana, ndio maana najuta. Kibali sina tena Bwana, natembea kama kopo ambao tupu tu. Yesu, nahitaji kibali chako asubuhi ya leo. Niwe kwenye mali, nahitaji kibali chako Bwana. Nimekuwa kuzimu kwa muda mrefu Bwana. Napiga kelele hakuna mtu ananisikia. Lakini Bwana Yesu, nakuja kwako na kupigia kelele wewe. Nakuja kwako na kukulilia wewe. Sikia kilio changu Bwana Yesu asubuhi ya leo. Vile uliposikia kilio cha wana wa Israeli, na Musa, vile uliposikia kilio cha wana wa Israeli kupitia Danieli wakati wako Babeli. Bwana Yesu, na mimi asubuhi ya leo mwambie Bwana, na mimi sikia kilio changu Bwana. Nimeteseka kwa muda mrefu, nimekosa kazi kwa muda mrefu, nimesoma lakini naonekana kama sijasoma. Wenzangu wanaendelea lakini mimi sina maendeleo. Maendeleo ninaonekana mtu mwenye nyota ambaye inawaka, lakini nyota sina tena, imepupuka, nyota imezikwa, nyota imechukuliwa. Yesu, wewe anarejesha, nirejeshe nyota yangu. Kipawa changu kimekufa, kipawa kimepokonywa kwa sababu nilinga. Badala ya kufanya mapenzi yako, nifanye mapenzi yangu. Yesu, nirejeshe kwenye nafasi yangu. Nimeteseka kwa muda mrefu. Oh Lord God Almighty. Hayo machozi hawezi kukaa muda mrefu. Mwambie Yesu, machozi yanatosha. Melia kwa kutosha Bwana. Tears, wipe away my tears. Nifute machozi Bwana. Nifute machozi Bwana asubuhi ya leo. Nifute machozi Bwana. Kumekuwa asubuhi ili nipate furaha. Bwana Yesu, niondolee maumivu haya Bwana, moyo wangu, kwenye nafsi yangu, kwenye mwili wangu Bwana, maumivu haya makali. Yesu, ingia kwenye maisha yangu asubuhi ya leo ili nipate kufurahi, ili nipate kufurahi Bwana, ili nipate uponyaji Yesu. Najua ni mwanamke ule walipoleta ule mgonjwa alimwambia imani yako imekuponya. Bwana Yesu, mwambie nijaze na imani tena. Nilikuwa sina imani ndio maana vitu vimenitukuta. Nilikuwa sina imani ndio maana vitu vinanikuta. Nakuja kwako we Mungu wa imani. Nakuhitaji Bwana. Siku ya leo usiniache. Nakuhitaji Yesu. Siku ya leo usiniache. Usiniache Bwana. Usiniache Yesu. Najua tukiomba unasikia. Najua tukiomba unasikia. Tumekosa Bwana. Tumekuja kwako mara ya pili. Mponye mama huyo Bwana. Amekuja kwako Yesu. Mponye huyo baba Bwana. Amekuja kwako Yesu. Mponye huyo mtoto Bwana. Wazazi wamegundua makosa yao. Mponye huyo mtoto Bwana. Mrejeshe kwenye nafasi yake Yesu. Mponye huyo mtoto Bwana. Mponye huyo mtoto Yesu. Mponye huyo mama. Mponye huyo baba. Mponye huyo kaka. Muondoe maumivu hayo Bwana. Amekuja kwako na kugundua kwamba wewe ni kila kitu. Mali zote za kwako Bwana. Wewe mwenye afya Bwana. Wewe ni kila kitu Yesu. Mkumbuke huyo baba. Mkumbuke huyo baba. Mpe uponyaji. Mpe urejesho Bwana. Jaza tena kapu lake Yesu. Jaza kapu la huyo mama Yesu. Tunakuhitaji siku ya leo Bwana. Tunahitaji mara ya pili Bwana. Usikumbuke maovu yetu tena Bwana. Usikumbuke Bwana. Na jinsi unatengeneza jambo jipya Bwana. Na wewe umetuambia usikumbuke ya zamani, unatengeneza jambo jipya. Na leo Bwana utengeneze jambo jipya kwenye maisha yetu. Emetosha Bwana. Wameamka asubuhi ili kulilia mara ya pili Yesu. Tunaamrisha hii siku, tunaamrisha mara ya pili ionekane kwenye maisha yetu Bwana. Tunakuhitaji Yesu. Wameteseka ya kutosha Bwana. Kuteseka, wameteseka ya kutosha Yesu. Yona alikulilia. Yona alikuwa kwenye tumbo. Alikuwa kwenye tumbo la samaki. Lakini Biblia inasema kwamba kama alikuwa kuzimu. Kwenye kuzimu kule kuna giza nene Bwana. Huyo mama amekaa kwenye kuzimu kwa muda mrefu Bwana. Amekaa kwenye giza kwa sababu ya makosa yake kama Yona. Amekaa kwenye kuzimu muda mrefu Bwana.
Amekaa kwenye giza kwa muda mrefu. Pambazuka, na yeye anahitaji pambazuka hii asubuhi. Aweke pambazuko mahali pake Yesu. Ni wewe mwenyewe Bwana amekuja kwako ili achukue pambazuka na kuweka mahali pake asubuhi ya leo Bwana Yesu, tunakuhitaji. Mkumbuke huyo mama, mkumbuke huyo baba, kama vile alipomkumbuka Yona, alimpa na mara ya pili. Alimpa mara ya pili kwa sababu alikuwa amekukimbia. Huyo mama alikuwa amekukimbia, ulichukua vitu vyake. Huyo baba alikuwa amekukimbia, ndio maana ulichukua vitu vyake. Ndio maana alikuwa amemweka ukula alipo Bwana. You are the God of a second chance. Lord Jesus, we cry to you this morning. Hear our cry, Lord Jesus. As your word says, the righteous cry, you hear them and come down to deliver them. Bwana, tukomboe asubuhi ya leo. Sikia kilio chetu asubuhi ya leo Bwana. Hii kilio Bwana kiwe kilio cha furaha Bwana baadaye. Kwa sababu huzuni inakuwa usiku wote, machozi yanakuwa usiku wote. Saizi na asubuhi Bwana tunahitaji furaha yako Bwana. Tunakuhitaji Bwana. Jinsi Yona alimpa na second chance, na sisi tunahitaji second chance asubuhi ya leo. Lord Jesus, we have cried enough. Tumelia vya kutosha Bwana. Tumelia vya kutosha Yesu. Tunakuhitaji siku ya leo Bwana. Tunahitaji na mara ya pili Bwana. Huyo baba ameteseka, amegundua shida yake, amegundua makosa yake. Mpe mara ya pili. Alipoteza magari yake, alipoteza nyumba yake, alipoteza watoto wake. Saizi paka anajuta, paka amejikana mwenyewe. Bwana Yesu, mpe mara ya pili. Huyo baba alimpuzia mke wake, alikuwa anamuonya mara kwa mara, kama vile Yeremia alipoonya wana Israeli, lakini walipuzia na kuchoma ule wakala. Bwana Yesu, nayo baba alipuzia, alipuzia mke wake, huyo mama alipuzia mume wake, ndio maana ndoa hamna tena. Lakini Bwana saizi amegundua, amekuja kwako mara ya pili. Mpe mara ya pili Bwana. Give them a second chance, Lord. We need a second chance, Lord. Give them a second chance, Lord. This morning, God, cry may endure the whole night, but joy comes in the morning. This morning, God, we cry, we ask for your joy. Fill our cups with joy. Fill our day with joy. Pain, put away the pain, Lord Jesus. Put away all the cries, Lord Jesus. Dry our tears, Lord Jesus. Tumekukimbilia wewe Bwana, ili tusaibike Bwana. Tumekukimbilia wewe Bwana. Aibu tumevaa magauni ya aibu ya kutosha. Tumevaa majivu vya kutosha. Bwana Yesu, tunakuhitaji wewe asubuhi ya leo. They sat by the rivers of Babylon. Where the rivers of Babylon, they wept when they remembered Zion. Lord Jesus, they have wept. Wamelia vya kutosha. Mama huyu amelia vya kutosha. Kaka huyu amelia vya kutosha. Baba huyu amelia vya kutosha. Mpe na mara ya pili tena. Kwenye siku ya leo, asubuhi ya leo tunaamrisha mara ya pili. Yoyote ambaye ameshikilia mara ya pili ya huyo mama, aachilie kwa jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu wewe ni Mungu wa mara ya pili. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mara ya pili Bwana. Tunakushukuru. Amekimbilia ngomeni kwa sababu anahitaji mara ya pili Bwana. Amekuja amezuia ibada zote kwa sababu anahitaji mara ya pili Bwana. Amekuja Bwana, amesikiza watumishi wako kwa mara ya pili Bwana. Kwa mara ya pili Yesu, kwa mara ya pili Bwana. Ndio maana yuko mahali hapa. Ndio maana anasikiza Jehova Jireh. Ndio maana anafuata YouTube Jehova Jireh. Mara ya pili Bwana. Mkumbuke kama ulipomkumbuka Samson. Mkumbuke kama ulipokumbuka watoto wa Israeli. Mkumbuke kama ulipokumbuka Yona Bwana. Wewe ni Mungu wa mara ya pili. Mara ya pili. Ameteseka huyo kijana huyo. Ameteseka kijana Bwana. Amekumbuka makosa yake. Mrejeshe kwenye nafasi yake. Mrejeshe mama kwenye nafasi yake. Mrejeshe mtoto huyo kwenye nafasi yake. Mrejeshe baba huyo kwenye nafasi yake. Asante Mungu kwa sababu wewe ni Mungu wa urejesho. Tunakushukuru Yesu. Wewe ni Mungu wa kweli. Ahadi zako ni za milele. Ukiahidi kweli unatenda. Ukiahidi Bwana kweli unatenda. Tunakushukuru kwa sababu ya ahadi zako. Asante sana. Naomba nikushukuru wewe ambaye alikuwa ananifuatilia kutoka tumeanza kipindi chetu Kuamsha Asubuhi Yetu, kipindi Command Your Morning.
Mwambie Mungu, endelea kumwambia Mungu, endelea kumsihi Mungu. Unahitaji mara ya pili kwenye eneo gani? Mungu ni Mungu wako, ni Mungu ambaye anasikia. Mungu wetu si kiziwi. Ni Mungu wetu wa mara ya pili. Ni Mungu wetu wa tena na tena. He's a God of a second chance. He gave a second chance to the children of Israel when they're in Babylon. He gave a second chance to Jonah when he was in the fish, the berries fish. He gave a second chance to Samson. Even you will give you a second chance. Give glory to God. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Asante kwa kunifuatilia. Endelea kufuatilia vipindi vyetu na endelea kufuatilia Jehova Jireh TV na YouTube, na Bwana Yesu Kristo akubariki. Endelea kukaa kwenye Jehova Jireh TV na Yesu atakurejesha kwenye nafasi yako mara ya pili. Bwana Yesu Kristo akubariki sana.